Mambo vipi Tanzania, inakuwaje Bongo TZ? Hii hapa ni The Sound kutoka Reader One TV. Jina langu naitwa Snemo Saseka, a boy big body from Cars Chad. Nitakudondoshea exclusive interview kutoka kwa mwanangu anaitwa Mene TZ, lakini kabla ya hayo tutakuwa na dundo bwana. Leo kwenye dundo tuko na ngoma ya Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Yatapita, video liko pale kubwa mno, tutalizungumza, lakini baadaye tutazungumza masuala yanayohusiana na filamu pamoja na muziki kwa ujumla. As I said before, mimi naitwa Snemo Saseka, nitakuwa na Mene TZ kama mgeni wangu leo kwenye show The Sound. Tunakuja kumada the thing kipindi wao wanafikiria kufanya. Kazi yetu ni kuchinja kabisa. Usiwasahau Reader Institute, ndo watu ambao wanatupa nguvu bwana. Twenzetu break tukawasikilize, halafu tukirudi tunakuja kumada the thing once I said.
Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji RIDA chenye usajili wa NACTE wa namba REG/BTP/002C.
Kinawatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya cheti na diploma ya taaluma ya uandishi wa habari na utangazaji kwa mwaka wa masomo 2023-2024.
Pia chuo kinatoa mafunzo ya kozi za muda mfupi zikiwemo photographer, graphic design, computer application Chuo kinapatikana Tabata Segerea ya mwisho jijini Dar es Salaam, na kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715193225 au 0762193225 au 0792402256, na kwa tovuti ni www.ridainsitute.ac.tz.
video production, computer maintenance na social media management.
RIDA, excellence skills and professionalism.
OJ, mambo vipi tena kwa wakati mwingine bwana. Mimi naitwa Snemo Saseka. Nikukumbushe tu tuko na Reader Institute, ndio watu ambao wanatupa nguvu. Wako Tabata Segerea, wanahakikisha kabisa masuala ya uandishi wa habari yanakuwa mazuri kabisa kwenye kichwa chako. Kama unahitaji kichwa chako kiwe very bright katika swala zima la uandishi wa habari, basi sogea pale Reader Institute of Creative Knowledge and Innovative Skills kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata elimu bora kabisa na walimu maridhawa. Sasa nilikwambia bwana before nitakuwa na mgeni anaitwa Mene TZ. Yeye anafanya filamu na muziki. Atakwenda kuzungumza zaidi na zaidi kuhusiana na swala zima la filamu pia na muziki. Lakini kama ilivyokuwa kawaida bwana, tunaanza na dundo. Kwenye dundo bwana, tunausikiliza wimbo wa Diamond Platnumz, wimbo unaitwa Yatapita. Ni wimbo ambao umetufundisha mambo mengi kama ilivyokuwa kawaida. The Sound kutoka Reader One TV, tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba wewe unajifunza, lakini unaburudika, wakati mwingine unakwenda kupata elimu ambayo wengine hawakuwahi kuipata. Endelea kukaa na kioo chako kwa sababu mambo ni mazuri, mambo ni moto moto kutoka Reader One TV. E bwana Mene TZ, mambo vipi?
Yes, good eh?
Shwari kama kawaida.
Sana mwanangu. Unyama.
Maisha yanaendaje mtaani mzee?
Kona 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 tunafika.
Ah, yani kona kona nyingi alafu tunafika.
Yes.
Sasa mzee wangu, tuanzie na dundo bwana, kama ilivyokuwa kawaida. Tuzungumze walau kwa dakika moja wimbo wa Diamond Platnumz ambao umeachiwa Listen Tree. Video tumeliona liko YouTube pale, watu wanalifuata kinoma noma. Kwa uchache wewe unauonaje ule wimbo kuanzia audio na video na vitu kama hivyo?
Nimependa ubunifu wake.
Yes.
Nimependa ubunifu wake, alafu pia director amefanya vizuri sana.
Ndio.
Maana unapozungumzia muziki kuanzia production.
Ndio.
Yes.
Vipi kuhusiana na content?
Nimeipenda.
Content, eh?
Yeah.
Basi fresh sana mwanangu.
Inafunza, inaelimisha na kufurahisha.
Kama watazamaji wa Reader One TV wanatamani kufahamu wewe ni nani na unafanya nini, je, umetoka wapi, historia yako kwa ufupi labda, na vitu gani ambavyo labda unapendelea na vitu kama hivyo.
Burudisha.
Just tell them.
Kwanza mimi naitwa Mene, nijue hivyo tu, Mene TZ, Mene underscore pale Instagram. TikTok Mene underscore pia TZ. Mi nafanya mziki na pia nafanya filamu, ila nimebase zaidi kwenye comedy.
Yes.
Kwa sababu gani? Naiamini zaidi comedy. Naiamini comedy kwa sababu wengi sana wanaofanya comedy alafu wakija kwenye mziki moja kwa moja ni safari. Hiyo ndio sababu ya mimi kuiamini zaidi comedy.
Kweli.
Kabisa, unakuta wakati mwingine watu huwa wanaamini ukifanya vitu vyote viwili unaweza ukasogea kwa haraka sana. Kwa hili wewe upande wako ikoje? Kwa sababu tunaona unafanya comedy, lakini at the same time pia unafanya music.
Yeah.
Tunaona hip hop magoma tu yako watu wana support fresh, lakini kwenye comedy hivyo, yani inaonekana kama watu hawaamini kitu kimoja, si ndivyo?
Yeah. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Uzuri zaidi ukiwa unafanya vitu vyote viwili, unakuwa hata kama video, kama hivyo unafanya video, labda unafanya video, unaweza ukafanya kitu kimoja kizuri ikiwa vyote unavimudu, kwa sababu kwenye video yako ile ile ya music unaweza uka create kitu kimoja kikawa kina idea kali mule mule ndani yake, watu wakawa wanapenda. Hata ukiangalia wasanii kama kina Whozu hivi, video zao zinakuwa zinaendaga sana kwa sababu ndani yake zina comedy au yani zina watu ambao wanajua kubuni kutokana na wanafanya vyote.
Yani kimsingi burudani, yani burudani inakuwa kubwa, si ndio?
Yeah.
Sasa mi
Yote kwa yote, yote kwa yote, mradi tu burudani ifikie watu hivyo.
of course kwa haraka haraka nilikuwa natamani mtazamaji wa Reader One TV afahamu kutoka kwako. Nimeona kuna mchongo, kuna ile series inaitwa Maji ya Shingo kutokea nani kingamuzi cha Azam. Ule mchongo ulipatikanaje? Maanake watu wengi wanakufahamu kama nani jamaa aliyefanyia cover ya ile Maji ya Shingo, lakini pia kuna ngoma zingine, si ndio?
Yes.
Tuchane kwanza kwenye ule mchongo wa Maji ya Shingo, alafu turudi kwenye hayo magoma ya zamani.
Yes. Ule mchongo wa maji ya shingo, unajua ukiwa unatembea tembea, ujue sanaa ni kujitoa sana.
Mm. Kabisa.
Ehe, sanaa ni kujitoa sana. Kwa hiyo nikawa na miti na marafiki tofauti tofauti nini, ikafika kipindi wakawa wanajua, wanaona kipaji changu, wakaniambia kwa nini usiingize sound yako kwenye hii filamu?
Mm. Hii filamu.
Nikaona fresh.
Mm.
Na mimi nikaipitisha kwa sababu nataka mimi mwenyewe nataka kufanikiwa zaidi tofauti na pale nilipo. Kwa hiyo nikaona hii inawezekana ikawa na fursa kwangu. Nikaamua nifanye, na kweli inatumika sound yangu hadi kesho. Mambo yanaenda nini hivyo.
Kimsingi kama na hebu tukumbushe vizuri hapo nyuma nyuma, kitu gani kuna kitu kilikufanya ukaenda sana YouTube yako ilisogea sana, ilisogea sana kwa kipindi kifupi.
Aha, okay. Yeah. Zamani kabisa nilikuwa napendaga kufanyaga cover.
Covers.
Zile ila nafanya cover kwa ujinga. Nikisema ujinga maana yake ni comedy ya comedy cover.
Kwa comedy, unachekesha kwenye covers, ndio.
Msanii kuna kipindi hivi nikawa nimefikiria kufanya, ilikuwa cover ya Diamond, ngoma yake inaitwa ilikuwa inaitwa Nyegezi.
Nyegezi, yes.
Nyegezi ni kitambo ilifungiwa.
Ilifungiwaga ile, si ndio?
Sasa mimi kabla haijafungiwa ile ngoma nilikuwa sina mawazo kama itafungiwa.
Ilifungiwaga. Ndio.
Mimi mwenyewe nikasema kwa nini wao wamefikiria Nyegezi?
Mm.
Nyegezi alafu ametia kitu chake. Mimi nikasema ngoja nitie kitu changu na mimi nikatia kitu kinaitwa Kunduchi.
Of course nimeikumbuka sasa.
Sasa ndo kaanza kujiuliza, una amefikiria nini tena Kunduchi, Nyegezi?
Hivi ile cover ulikuwa wewe kwa washikaji fulani wanaendesha kabaiskeli kwenye anaimba ameshika kajiti.
Ya.
I see.
Sasa ili mradi nikuonesha sasa idea kama zile zinakuwa zinataka watu ambao wana uigizaji fulani ndani yake.
Ndio.
Cheki hata ile kama unakumbuka nilitumia maiki lakini pia stand yake ilikuwa ukuni ambao umechomwa.
Ni mti, ni mti mwingi wampakiana pakiana kwenye vibaiskeli.
Ehe, baiskeli nini, alafu ni kama kisehemu fulani hivi kina ufanania na dimbwi. Dimbwi unaelewa Kiswahili cha dimbwi?
Yaani ni sehemu ya maji, si ndio?
Ehe, maji yanatuama pale ya.
Kama sisi kwetu kijijini kwetu kule huwa tunaita rambo, si ndio?
Yes.
Sasa fresh sana mwanangu. Ehe, kwenye comedy vipi mwanangu? Kuna pesa? Maana tunaona kuna viskendo skendo watu wa movie.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Comedy ina pesa kwa sababu gani?
Mm.
Unakuwa unatengeneza content kila siku, kila siku, kila siku. Na sanaa ya siku hizi kama unavyojua inalipa zaidi kwenye YouTube, yani social network.
Ndio.
Sasa unapokuwa unafanya content kila siku, kila siku, kila siku, hauwezi ukafanana na mtu ambaye anaachia nyimbo mwezi huu mpaka miezi 6 ijayo, hauwezi ukafanana naye.
Na mwezi ujao.
Ila wewe unaweza ukakaa leo, kesho ukaposti, leo, kesho ukaposti. Ndio maana unaona watu ambao wanafanya comedy kwenye YouTube huwa wanaenda sana, yaani maisha yao yanakuwa yanaendeshwa na YouTube.
Yes.
Yes.
Ma YouTuber.
Yeah, wanakuwa YouTubers.
Unyama sana bwana. Jamaa alizungumzia YouTube hapo. Kwa hiyo mtazamaji wa Reader One TV, sogea pale YouTube, andika Reader One TV, alafu bonyeza subscribe then turn on notification kwa ajili ya kuhakikisha kuwa unapata notification zote ambazo sisi tunazishusha habari kwenye mtandao wa YouTube. Lakini vile vile usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Reader One hivyo hivyo bwana. Reader One ndo habari ya mjini hivi sasa. Mimi naitwa Asnemo Saseka, twenzetu break fupi afu tukirudi tuje tuchinje bwana. Mshikaji amezungumza mengi kuhusiana na karia yake ya muziki pamoja na filamu kwa ujumla, lakini anatamani apate wasawa zaidi wa kuzungumza na sisi. Muda kidogo umekuwa sio rafiki. Twenzetu break alafu tukirudi tutakuja kutalk talk kuhusiana na Jandoni bwana pale. Jandoni kuna nini? Usikae mbali kwa sababu tunarudi soon as possible. Twenzetu break alafu tukirudi tuna mada the thing.
Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji RIDA chenye usajili wa NACTE wa namba REG mkwaju BTP mkwaju 002C.
Kinatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya cheti na diploma ya taaluma ya uandishi wa habari na utangazaji kwa mwaka wa masomo 2023-2024.
Pia chuo kinatoa mafunzo ya kozi za muda mfupi zikiwemo photographer, graphic design, computer application.
Video production, computer maintenance na social media management.
Chuo kinapatikana Tabata Segerea ya mwisho jijini Dar es Salaam, na kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715193225 au 0762193225 au 0792402256 na kwa tovuti ni www.ridainsstitute.ac.tz. RIDA, Excellent Skills and Professionalism.
Tumerudi tena bwana, sisi hapa wataalamu wa mambo. Nikukumbusha hii inaitwa The Sound kutoka Reader One TV. Mimi naitwa Asnemo Saseka, niko na Mene Tizi katika kukuhistorisha. Tunakupitisha sehemu ambazo wewe huenda hujawahi kuziona kabisa, lakini pia tunahakikisha kuwa unapata elimu ya kutosha kuhusiana na swala zima la kiburudani. Yaani tunakuelimisha kiburudani ili ubongo wako basi uburudike, lakini pia upate elimu. Sasa tumerudi bwana, mwanangu, mimi huwa sipendagi kutoka kwenye interview bila kuwafunza watu mzee. Sasa nikasema niwafundishe kitu, ila kabla hatujawafundisha kitu, watazamaji wa Reader One TV, naomba nikuulize swali moja ambalo linaweza likawa ni la mwisho kwa siku hii ya leo.
Yes, mwana. Nipe swali mzee.
Ndugu yangu, wewe unaaminia kupitia nini katika muziki au filamu? Kwa sababu kuna vitu vile ambavyo unafanya, yani tunajua kuna kimoja ile ndo konki kabisa, yani kipi, music au film?
Mimi naaminia music ila kupitia filamu.
Music. Aha. I got you, nimekupata. Unajua nimeona kitu kimoja, mimi naona kama filamu yenyewe pia huwa inaenda viral, watu wanapata mapesa. Tumeona kuna teuzi zimefanyika, nafikiri una taarifa.
Yes.
Kama huna taarifa, mtazamaji wa Reader One TV bwana Jokate Mwegelo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe Tanga. Alikuwa hapa Tanzania Bongo TZ, hapo naizungumzia Dar es Salaam. Alikuwa hapa bwana Temeke, lakini sasa hivi ameenda Korogwe. Lakini way back alikuwa kwenye movies ndio eh?
Yes.
Kwao ni kitu fulani hivi.
Alafu ni wengi tu wanaenda.
Nani mwingine tupange
Kama asa anaenda nani huyu? Nani huyu?
kwenye movie?
Yes,
Nikujuze tu mtazamaji wa Reader One TV kama ufahamu, na ndugu yangu bwana DC aliyekuwa DC wa Temeke Jokate Mwegelo amepata teuzi tena bwana, amekabidhiwa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga.
Alafu yeah.
Hii inaonyesha ni kiasi gani pia watu wa filamu na wenyewe wanaaminika sana, si ndio?
Yeah. Alafu pia sio yeye tu, hadi mchekeshaji Kingwendu alikuwa sehemu naye kwa anaimiliki.
Ndio. Kingwe.
Kingwendu, yeah, Kingwendu.
Alikuwa ni kitu kama diwani.
Na ni mchekeshaji, yeah, alikuwa diwani.
Of course, unyama sana mzee.
Kitu kikubwa.
Cha msingi ni kuwa tu na nidhamu na kazi zikaenda, si ndivyo?
Yes.
Haya mengine yote yanakuja kwa sababu hata ukiwa mwanamuziki tunaona kina FA wameenda kugombania jimbo na wakapata. Kwa hivyo yani sanaa ni kazi kama kazi nyingine, si ndivyo?
Kwa kifupi sanaa iheshimike. Hivyo, yeah.
Sasa hiyo mada sana mwanangu. Mimi nataka nikuache na kitu kimoja. Unaifahamu CD?
Yes.
CD.
Yes. CD, hizi CD za kuzunguka hizi.
CD zile.
CD bwana, ifahamu bwana CD.
Nyinyi si watu wa filamu bwana.
Unazungumzia
Unakifahamu kirefu cha neno CD? Kirefu chake?
Kirefu chake ni compact disc.
Diski. Umetisha sana. Bwana, kaning'amua. Jandoni nilikuwa nataka niwajuze kuhusiana na CD, kirefu cha CD, lakini maana ya neno CD.
Oh, wewe sasa mwanangu utaondoa jasho au sio?
Umening'amua mzee wangu. Nilitegemea labda jandoni leo mimi ndo nitakuwa tajiri wa hili jando, lakini elimu ameitoa bwana ndugu yangu Mene Tizi, anakwambia CD kirefu chake, kama ulikuwa ufahamu mtazamaji wa Rida One TV, ni compact disc. Lakini vipi kuhusu Kiswahili cha neno CD? Nikujuze tu. Vivyo hivyo neno limetoholewa kidogo bwana. Hakuna Kiswahili cha moja kwa moja cha neno CD kabisa. Wanaita diski compact. Yaani kama imebadilika kidogo, lakini unaiandika kwa Kiswahili. Jandoni leo nimekufunza kuhusiana na compact disc kama ulikuwa ufahamu. Kesho kutwa naweza nikakuletea memory card, kadi ya kumbukumbu na vitu vingine tofauti tofauti. Endelea kuifuatilia Rida One TV katika kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri kabisa, mambo yanakuwa bam bam. Hii ni The Sound kutoka Rida One TV. Tukutane tena wakati mwingine, kwa sababu kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. As I said before, mimi naitwa Snemo Saseka. Usisahau kunifuata kwenye mitandao ya kijamii, natumia snemo_og kwenye Instagram na kwingine kote unaweza ukaandika Snemo ya Kiswahili kabisa. Lakini usisahau kuwafuata bwana, watu waliotupa nguvu ni Rida Institute of Creative Knowledge and Innovative Skills. Mada them. Hii ni Rida One TV. Tukutane tena next time.